Kasaco TV, we make it happen.
Okay, mtazamaji wa Kasaco TV, leo nipo na Omari bwana ambaye anatengeneza kila kitu kuwa shwari. Tupo kwenye uwanja wa Young Boys. Hali ya hewa bwana ndo hivyo tena, manyunyu ya mvua ile bado natusumbua, lakini kazi haitozuilika. Tutaipiga vizuri sana na utaweza kuangalia kile ambacho kitaweza kufanyika ndani ya uwanja huu. Hii ni timu ya Onze Rapide na timu ya R1 Africa Sport. Hatua ya makundi bwana we, tunakuja kukuletea dakika 90. Mimi ni Charles Msambia Lengalela na hii ni Kasaco Cup. Moja kwa moja vikosi tayari vipo hapa, vijana mahiri sana. Komite ndiyo mwamuzi wa siku ya leo, kisaidiana na Alusenga Mwamba pamoja na Alo Mwamba pamoja na nani yule wa Emwa wa Enwa ya Photo Official Media. Okay, naanza kukutajia kikosi cha timu ya Onze Rapide, kocha wake akiwa Niyoshala John. Namba 1 pale akiitwa Toy Jackson Havuguyerenye Remegie Nda Nyandwi Jackson, Nyandwi Nicholas, Byavyatu Yanga Diamond. Da, isa majina. Bikorimana Sevi Ikaniunda, Isaya Sambimana Evariste Bigirimana Bonfils pamoja na Bigirimana Ngida akiwa namba 11. Yeah. Kwa hiyo mtazamaji wa Kasaco, bado na saka kikosi cha timu R1 na kuja kutajia chenyewe wakiwa wanavalia jezi yao nyekundu na mistari meupe, kikiongozwa na kocha Shabani Kadafi aliwahi kuichezea timu ya R1 huyo. Namba 1 ni Sabimana Ngire, nafikiri wanafahamiana vizuri sana hapa. Sadiki Saleh, Anania Ronge, Aleka Makolo, Lwamas Tumai, Teofile Bahila, Zakayo Ekiamba, Rashidi Lubaka, Dieudonné Ndume, Kayonzi Makoma pamoja na William Alexander. Kwenye benchi Isenda Juma, Kaskile Sahidi Kabajile, Anzuruni Lumo Lulenda pamoja na Aroni Sungura. Okay, bado fourth official anamuita refari wa leo Pilato Komite. Aliwahi kuwa golikipa mahiri sana enzi zake za miaka 90. Nafikiri watoto wa 2000 waweza wakamfahamu. Onze Rapide wakivalia jezi yao ya njano na kaptula zao hizo za rangi nyeusi zikiwa na mistari mizuri kabisa pale, njano pamoja na rangi nyeupe. Ukiangalia vizuri wameshiba kweli kweli, vijana wazuri wamependeza. Bila shaka kandanda inataka kurushwa moja kwa moja. Nafikiri kereketo wa soka unatupata vizuri sana kupitia channel yako pendwa sana ya Kasaco. Ya utakapokuwa unaifuatilia hii, kumbuka kusambaza ili uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu za soka pamoja na taarifa zingine zinazojiri nje na ndani ya Tanzania. Wachezaji wanaitwa, anaulizana, komite anamuuliza golikipa, vipi huko kwa upande wako, mambo yapo shwari? Okay, kandanda limeanzishwa na mali ipo miguuni mwa timu ya Onze Rapide. Namba 8 Njamba anaushikilia vizuri, anaanza pembeni huko. Tuliza tena hapo kwa namba 7 bado Bonfils Bigirimana anauinua huko vizuri sana, lakini unashikwa vizuri na anashika utepe wa timu ya R1. Haya, R1 sasa anakwenda anacheza kwa madoido bado namba 5. Katikati uwanja top ikiwa ni kali, peleka vizuri kabisa kwa namba 7. Hatari ndani ya box. Hatari William. William! Ah. Hey. Upaisha juu inakuwa ni goal kick. Shoot off target. Kwenda juu. Jaribu kubipu bipu vipi? Tope linasumbua au nini? Da. Hey. Haya bwana, tungezungumza mengine.
Bila shaka Omi anatengeneza vizuri sana ili uweze kupata HD safi sana ambayo haina chenga chenga. Okay. Nini ni foul? Foul inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Onze Rapide. Tutaomba radhi kwa kukaa kimya kidogo, ulikuwa kutokana na hali fulani hivi. Haya, wanapeleka haraka haraka huku, hatari ndani ya boksi pale. Shusha kidogo kwa William, bado anao. Anaupesha kwa juu juu. Hatari, kwa kichwa. Hatari! Draw! Gedre! Gedre amewashangaza watu kutoka Burundi yani. Onze Rapide wachioni. Onze Rapide bado wanatazamana tu. Vipi ni tope? Tatizo lilianzia wapi? Tatizo lilianzia pale ambapo walimruhusu William kuinua mpira ule pale, golikipa akiwa na haha ndani ya box. Moja kwa moja Gedre akashusha kwa kichwa, akatiririsha jahazi lile pale moja kwa moja, wavu zikiwa zikamzomea goalkeeper wa timu ya Onze Rapide ndani ya box. Hana la kusema, anasimama tu kama imamu pale ambaye anaswalisha, kibaridi kikiwa kinampiga, haamini anachokiona. Hata kocha kwa dakika hii bado anazungumza, anasema dakika bado ni nyingi. Moja kwa timu ya R1 Africa Sport, timu ya Onze Rapide bado hawajapata kitu. Haya, unaanzishwa tena katikati uwanja, bado mali inamilikiwa na vijana wa R1, wamepeleka tena moja kwa moja. Vipi golikipa? Tuliza vizuri kabisa mpira ule pale. Wanaanza tena huko, lakini unatulizwa vizuri kabisa hapo, umerudishwa na captain namba 2 huyu Jackson Nyandwi. Namba 8 sasa, namna gani? Gonga chenga nzuri pale na kudumbukiza huko, hatari. Hatari, unainuliwa. Gedre! Bao la pili. Hey! Nini? Bonge la heda. Kosa kosa zilianzia katikati pale. Walishindwa kuelewana vijana wa timu ya Onze Rapide. Ikapelekwa moja kwa moja kutoka kwa mshambuliaji matata kiungo Nkabaja ambaye alitokea kwenye timu ya Sadeye, akauinua mpira ule, ikawapiga ni kupiga ndani ya box. Gedre kaja moja kwa moja na kutuliza kwa kichwa moja kwa moja, nyavu zikavimba. Bado sitofahamu wachezaji wa Onze Rapide wanazozana ndani ya uwanja, nini wanazungumza nini? Aha, kocha anashindwa kuelewa anachokiona. Kocha wa Onze Rapide bado hajaamini kile ambacho anachokwenda kukiona. Ni Yoshala John anaangalia angalia tu, bado R1 bado hawajamaliza. Getre bado hatari. Getre anaonekana kuwa mwiba kwenye mchezo. Anza katikati pale, hatari. Rudisha tena kwa nyuma huku. Uona namba 8. Gonga pembeni huku. Bado tabu ipo pale pale kwenye mshono. Shusha tena huko, cheza vizuri goalkeeper. Kona. Kona. Kona ya kwanza R1 kujipatia. William anamwachia nani? Zakayo. Tazama kona. Bado ni kipindi cha kwanza. Haya, kona inashushwa na gongwa kichwa kizuri pale, unaokolewa. Bado wanashika vizuri namba 8 huyu Kashindi. Haza pembeni huku Luamas Tumai anaubutua. Gonga pembeni huku kwake Sadiki.
Inua vizuri sana katikati uwanja wamepoteza. Haya, wanakwenda sasa vijana wa John. Gonga pembeni huko, offside alikuwa tayari amekwisha jenga banda. Irakunda. Haya, wanaanza haraka haraka. Bado R1 bado anamiliki. Shusha vizuri kule. Unafuatwa vizuri kabisa kule na Varani. Gonga chenga kwanza. Uterezi uterezi ule. Da. Bado shusha fyongo pale, bado anazuia watu. Ni unaoambia free kick. Golini kwa R1 kumechangamka. Free kick sehemu nzuri sana ile. Nafikiri hapa hata director wangu Shuta Omari anaweza akacheza vizuri pale. Vipi Zedon aliwahi kucheza mpira yule? Tunafahamiana kwa vidole vya miguuni. Kidole gumba kikiwa kinapengama hujawahi kucheza. Haya, free kick inagongwa, shusha vizuri, unakwenda juu. Inakuwa ni goal kick. Free kick ilichongwa vizuri lakini ulikwenda juu. Haya bwana. Namna gani goalkeeper amefanyaje? Gate tena bado kibendera kimepanda vipi? Ilikuwa offside au nini? Sheria za soka hizo. Ilikuwa ni goal kick. Yeye aliuweka kama foul. Ndio maana ukarudishwa. Haya. Wanaanza haraka haraka. Namna gani amewekwa chini tope vipi? Anza tena vizuri huku namna amelala. Getro bado anao. Anaanza pembeni huku. William. Pembeni huku lakini hakuna mtu katikati. Teo. Anza pembeni tena huku side. Shusha huku kwa Kilwama. Bado anaangalia. Tanzania nani? Anaubutoa juu juu, gonga kichwa, tari ndani ya box. Wow! Goal kick. Ah! Alikuwa ni Zakayo. Cheza vizuri lakini ukaenda juu. Ikawa ni goal kick. Nyandwi captain bado anajaribu kuzungumza na kocha wake. Onze Rapide atoelewi kocha. Haya, wanaanza vizuri vijana hawa Onze Rapide. 17 sasa nao. Ameanza nyuma tena kwa namba 9 huyu Remeji. Umepoteza. Haya, wanakwenda. Hatari, amekwenda nao sasa namba 7. William! Bao la tatu. We! Hii ni zoezi au vipi? Tuzungumze nini kwenye mchezo? Vipi? Au hili ni zoezi? Kipindi cha kwanza mabao matatu. Hata wao hawaonyeshi taswira ya kuendelea na mchezo. Hao wakae chini tu, mchezo waishie hapa. Lakini sheria za soka ziruhusu. Mabao matatu kwa timu ya R1. R1 wamenoa upanga. Taabu ipo pale pale kwenye mshono. Goalkeeper anabaki tu akikodoa macho. Tazani ni mjusi ambao umebanwa na mlango. Hatazami pale ambapo kuna kuelekea mpira. Anaona vumbi tu na wakati kuna tope. Haamini anachokiona. Uzito unakuwa ni mkali. Na wachezaji wa timu ya Onze Rapide wameamua kutoa kucha. Na kuna mchezaji ambaye ameonyeshwa kadi nyekundu au kwa kadi ya manjano. Vurugu bado ipo pale pale. Navyoonyeshwa ili kandanda hili. Haya bwana. Bado mchezo umesimama na mpira upo kati hapa. Hamna janja janja.
Nyinyi njooni tu tulianzishe. Hamna kelele za kusababisha mchezo ulalishwe hapa. Mabao ni matatu kwa timu ya R1. R1 wanajiona wenye bahati sana, mabao ya mapema mapema tu. Kwa wale ambao wanaoamini masuala ya ushirikina sasa hivi wanazungumza, huyu tumemtoa wapi huyu? Huyu yawezekana atatufikisha final. Haya, wanaanza haraka haraka waungwana wawana kinyonge timu ya Onze Rapide. Tena wamerudisha tuone kule. Cheza na golikipa pale. Na utoa vizuri kabisa hapa Toy Jackson. Wanaanza tena katikati uwanja. Nakwenda vizuri sana. Luama mtoto wa Stumai. Shosha huko kwake William. Bado anao. William bado. Bado William. Shusha kidogo huko. Cheza vizuri goalkeeper. Nasa vizuri kabisa mpira ule pale. Anza tena vizuri kwa nambari 11 sasa Bigrimana. Shusha katikati huko lakini hakuna mtu. Wameanza tena wanakwenda vijana wa Africa Sport R1. Shusha vizuri katikati uwanja. Namuona namba 8 vizuri kabisa hapa bado anakwenda nao. Anashusha kwa namba 6 Anania. Bado anao. Tanzania nani? Shusha kidogo huko lakini bado alitaka kucheza kwa kisigino umemshinda. Wanakwenda vizuri sasa. Irankunda. Pembeni huko lakini hakuna mtu. Cheza vizuri goalkeeper Sabimana. Wanauinua tena huku. Cheza vizuri kabisa pale lakini shika Getre. Anza tena huku hatari namna gani? Goal kick. Na kuwa ni goal kick. Kipindi cha kwanza bado. Haya, wanaanza tena huku. Kwenda vizuri kule, hatari bado, unaokolewa vizuri kabisa pale. Natolewa nje, faida kwa timu ya R1 Africa Sport. Na kwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa Onze Rapide. Wanarusha haraka haraka huku. Tulizo kwa kichwa kizuri kabisa pale Diata. Anauinua pale lakini haya, tuliza tena huku Teo. Hata bao la 4. Alowaambia mchomoke nani? Alowaambia mje mkacheze nani? Nendeni mkauze mitumba. Masuala ya soka achaneni. Shughuli ya wanaume msilete wavulana. Siku zote nawaambia samani ya tochi. Tochi, mwanga wa tochi huo hauna samani juani. 4 kwa timu ya R1 Afri, timu Onze Rapide 0. Kipindi cha kwanza watu hawaamini, watoto mpaka wamechoka kushabikia, wachezaji wanashindwa hata kushabikia, wanaona ni swala la kawaida tu, yanapita na yatapita. Haya bwana, unasema waloanza ni Young Boys. Haya tena wanakwenda, William anauinua, lakini wamekaa vizuri kabisa pale, wameweka kizingiti fullback ule. Haya tena wanaanza, Anania pembeni huko bado nazongwa vizuri kabisa pale, namba 5 amepoteza. Haya, Anania tena bado kwenye tope lile, vijana wara kama vile washikwe na tope nini. Haya, mbuto huku nokolewa vizuri kabisa, alikuwa amemwona nambari 11 Bigirimana, lakini ndio hivyo. William shusha kidogo, anatuliza kwa kifua pale, namba 5 bado anao Kayons. William amepoteza, anagonga huko, lakini Anania anacheza kwa kichwa na kwenda nje, ni wakurushwa. Haya, wanarusha haraka haraka, mesimama mpira.
Nakupatia mpira mzuri wewe ndio uliweka pumuzi. Mimi niko nampa yeye, yuko naenda jichagulia.
Farasi maleta hapa tufanye fair play. Haya, wanaanza haraka haraka, kapteni wa timu huyo namba 2 mgongoni Jackson. Hatari, wanakwenda sasa. Umepoteza mali ile pale. Haya, wanakwenda tena vijana wa R1. Yupo nao Zakayo. Shusha kidogo kwa kintafuta Getre. Bado Getre. Getre! Hat-trick! Mabao matano kipindi cha kwanza. Na sisi kulalamika. Bao la tano. Hey. Bao la tano kwa timu ya R1 Africa Sport. Timu ya Onze Rapide bado hawajapata kitu hata la kufuta machozi. Hichi ni kipindi cha kwanza, wafanye uongwana. Wasipoangalia vizuri inaweza ikafika 20 au mabao 10. Hii ni dakika 19, rekodi ambayo haijawahi kutokea, labda ile ambayo iliwekwa na timu ya Bilombe walipokuwa wakicheza na timu ya Kiwane, wakagongwa mabao 23 kwenye uwanja ule wa Tinizi MA. Miaka ile bado tunatembea miguu peku. Hey. Enzi hizo kwa Santa Mono Maria alikuwa ni hatari. Tulishuhudia kina Tonto, tulishuhudia kina Deyeye. Bilombe ile tabaki historia. Haya, wanakwenda unakwenda mje na kuwa ni goal kick. Bao la tano. Hey. Haraka tena Anania. Tuliza na tumbo ile. Kijawa kifua. Varani Inoka. Inonga wa Kembe. Pembeni huko amepoteza. Haya, wanaanza tena vijana hawa wa Onze Rapide. Anza nyuma kidogo kwa nambari 21 sasa anafuata mpira ule pale kwa kasi sana. Namna gani? Tuliza tena huku, bado wanamiliki mpira ule pale. Namba 7 bado anao. Anaangalia Tanzania nani? Gonga huku lakini viungo vimezidi, mboga imeharibika, amepoteza mpira. Haya, wanakwenda sasa vijana wa R1. Tanguliza nzuri sana ile pale lakini bado anasindikiza tena kule, hatari Teo. Kwajo! Bao la sita. William na bao la sita kipindi cha kwanza. Ilikuwa nzuri sana. Hinja 18. Alimwona golikipa yupo wapi? Anataka nini? Anataka huduma gani? Akainyosha vizuri sana. Ukaenda kudunia ndani ya nyavu zile pale. Zikamzomea goalkeeper. Hey. Hey, hey. Sita hii hapa. Kipindi cha kwanza. Hey. Ni hatari kweli kweli. Ni hatari. Wachezaji watalala na viatu, wachezaji wa R1. Wanasema sio sisi ambao tulioanza, walianza Young Boys. Sisi tunapitia ile ile njia ambao walituonyesha. Haya bwana. Haya, bado tabu ipo pale pale. Getre ana hata kwa kisigino, hakuna mtu. Bado tena unababatiza mtu pale inakuwa ni shika vizuri golikipa. Da, dalili za kama hivi. Hata kama ningelikuwa mchezaji ambaye nipo benchi, kocha anaponiinua mimi nasema kichwa kimeanza kuniuma. Dakika 32 kwa mujibu wa Fourth Official. Kena Emedi wote waga ni wafupi wafupi. Kimwangalia Emedi wa Alliance ni mfupi. Emedi wa Bilombe mfupi. Emedi Fourth Official mfupi. Da. Haya bwana, Kwenda tena R1. Shusha chini chini pale. Cheza vizuri pale unaokolewa. Tena na kurusha kuelekezwa upande wa timu Onze Rapide. Hey. Aha. Wanapumulia pumzi ya moto. Hatari. Wanago offside. Katari mkusha otea Getre. Haya, wanaanza katikati uwanja pale namba 7. Anauinua mpira vizuri sana kwa kumtafuta Bigrimana, lakini namna gani anania? Amepoteza ile mali ile pale. Oh. 17 cheza kwa kisigino lakini wapi? Hey. Na. Alikuwa Irakunda. Alikuwa nafasi nzuri kabisa pale ya kujaribu walau wapate hata bao la kuvuta machozi, lakini mabeki hawataki kabisa hata wapate bao la offside. Shusha kule bado Irakunda bado anapepetana. Irakunda anashusha kule lakini
Uko na wazuia.
ni kurushwa.
Ewe obongo mu chizera.
Kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Onze Rapide. Anarushwa haraka haraka huko. Cheza vizuri namna gani? Double force. Haya, wanakwenda 17 sasa anakwenda nao. Zakayo bado anao. Zakayo anaangalia. Zakayo anashusha chini chini. Ah, namna gani drop? Ah, Getre. Oh. Kona. Na Teo yupo chini. William yupo chini. Madaktari wanaitwa pale kwenda kutoa huduma ya kwanza. Na kule ni kona. Kona hiyo tabu ipo pale pale isi. Mambo ni mwake mwake. Furaha na dhidi kifani kwa upande wa timu ya Africa Sport. Lakini majonzi makali sana kwa upande wa Onze Rapide. Duma bado inatolewa kwa William. Na William ni hatari sana kwenye mchezo. Alexander amesimama Njeda, nasema chuma bado kipo fresh. Kona inakwenda kupandishwa vizuri kabisa na mchezaji wa R1 namba 5 mgongoni Makoma Kayons. Pandisha mpira ule pale unagongwa kichwa. Bado Kayons bado anaangalia, anashusha tena huku William, zuia vizuri namna gani? Bado oh. Oh. Hey, hey. Ilikuwa tayari imekwisha kuwa ni goal kick. Bao ni 6 kwa timu ya R1. Onze Rapide bado hawajapata kitu na ni kipindi cha kwanza. Mbona nyingi sana hizo. Ningekuwa kocha mimi ningesema tu yaishie hapa. Nisistafu au nisije nikafukuzwa na ripoti ambayo inaandika bwana ulifungisha timu mabao mengi sana toka Ihundo haijawahi kupigwa bao kama hizo, labda kwenye zoezi tena tukiwa watu 4 kwa 10, lakini tumeenea 10, bao 6 kipindi cha kwanza. I say. Haya bwana, kila watu na uongozi wao, hatari, wanakwenda vizuri sana, kama vile cheza vizuri Jackson anaudokoa vizuri tena hapo William anza nyuma tena huku Teo. Cheza vizuri katikati uwanja, amepoteza kabisa kasi. Wanaanza tena huku, gonga pembeni tena huku kwake Jackson, nashusha huku Bigrimana anaubutua yule pale. Namba 4 yule pale anafuata kwa kasi zaidi sana, inakuwa ni goal kick. Shabiki kindakindaki wa R1 Emmanuel Debayo aka Ngalula namuona pale na yake shabiki yake chini chini, pamoja ni mtu ambaye tayari amekwisha badilisha makazi. Ndio hivyo, cheza vizuri goalkeeper, nainua mpira ule pale, tuliza vizuri kabisa, ameuzuia vizuri. Jackson anausogeza mbele kidogo. Jack tulizwa vizuri pale, umetolewa mju na kuwa na ukurusho kuelekezwa R1 Africa Sport. Haya, wanarusha haraka haraka, tuliza vizuri namba 8 sasa. Onze Rapide sasa wanakwenda, tuligonga kichwa kinumenume, anauokoa vizuri kabisa pale Lwama. Chezo unarudishwa tena, cheza vizuri goalkeeper. Kuna haja ya kupoteza muda hapo kwa goalkeeper. Bao 6. Haya. Wanaanza tena huku. Anza nyuma kidogo. 27 bado anaangalia. Anaanza kwenye engo hii. Gonga huko lakini unagonga kichwa. Anania anajaribu kufuata mpira na uwacho uende nje. Iwe faida kwao. Unakuwa na ukurusho kuelekezwa upande wa timu ya Onze Rapide. Anaanza nyuma huku. Tuliza vizuri Teo. Kasi anautafuta lakini anagonga kule. Na acha huko lakini umezuiliwa vizuri kabisa hapa na fullback. Wanaanza tena katikati uwanja. Dundisha vizuri kabisa mpira ule pale. Da, kwa stadi mkubwa sana, amazing. Amepoteza Kayola bado nao anadumbukiza huko. Hatari. Oh, cheza vizuri goalkeeper. Getro kama aliogopa ogopa vile. Chukua Jacques Chala. Wanaanza tena huko. Shosha vizuri huku na ukolewa vizuri kabisa. Amazing. Sogeza tena kwa header. Unatulizwa tena kule, bado unasogezwa, bado umepoteza. Haya, Kasi pembeni huko. Kayola anaubutua huku akintafuta William. Hatari. William bado ndani ya box. William. William! Bao la 7. Bao la 7. Na captain yupo chini. Anaangalia kuna kuja kuamua ugomvi huu. Mbona tunapigwa kama hatuna wazazi? Tunatuliwa hibu kama hatuna wazazi. Tumehiba chanani sisi? Mbona hii ni aibu? Hey! Bado hapo chini, wengine wakijishika kiunoni, wengine hawaamini wanavyoviona. Bado anajaribu kustajabishwa. Arwana wamewaweka adabu. Arwana wamewaweka kwenye mstari wao. Arwana wakiendelea hivi, wawape kombe lao au wawape advance. Bao 7-0. Hatari. William bado ni hatari kweli kweli. Mashabiki wa R1 wanajipiga kifua. Mzee wao yule anatembea vizuri kwa siku ya leo. Haya bwana. Hey. Hey. Wakae kwenye meza la mazungumzo, la sivyo takuwa mengine. Wamevunja rekodi kwenye ligi hii mabao 7. Nafikiri Young Boys ilikuwa 6. Walikuwa 7 na wao kama sijakosea. Hey. Ni hatari. Haina haja kupoteza dakika. Utasipopoteza ubao unaandika 7. Hivyo ndivyo mpira ulivyo bwana. Leo mnaweza mkacheza vizuri, kesho yake mkacheza ndivyo sivyo. Matokeo ya mpira hayatabiriki. Haya bwana, 7 kwa Onze Rapide bado hawajapata kitu.
Wanajaribu kubip lango lile, labda wanaweza kupata japo la kuvuta machozi. Kwanza namna gani? Meseleleka amekwenda chini, inakuwa ni goal kick. Haya, wanaanza haraka haraka vijana wa R1, dakika 2 zinakwenda kuongezwa kwenye ubao wa photo official. Kasi amepoteza. Haya, wanakwenda hatari. Hatari. Cheza vizuri pale. Oh! Ah! Kona. Hey.
Basensei abasapora.
Haya, wanakwenda haraka haraka. Gonga chenga kwanza bado. Shusha chini chini, unaokolewa vizuri na namba 4. Bado anao, anauinua juu huku. Namna gani? Shika vizuri goalkeeper Sabimana. Getre. Tuliza kwa kichwa Getre, bado anao. Naangalia. Gonga kwa Anania lakini amekataa namba 7. Anauinua vizuri kabisa pale Bigrimana. Shusha huko lakini amesereleka, amepoteza mpira ule pale. Haya, wanaanza tena. Inua mpira ule pale, gonga kichwa kizuri kabisa. Tuliza. Ah, kuna mtu kapigwa kikoi pale. Kanzu nzuri. Ah, enzi zangu mimi nilikuwa sikubali hivyo, bora ni kuumiza kidogo. Ah, Getre upo chini pale. Kagongwa kiatu cha shavuni. Na refa anasema tutulize kwanza mpira kidogo, tumwangalie mwanga.
Manyura. Wewe acha kuongea sana, unaharibu mpira sana wewe. Udogo anakuongea mjuaji sana wewe. Wewe mtaka kufunga mapema sana, nataka kuleta pesa. Kufunga mera mpira kata nyasi.
Haya, wanaanza tena huku. Gonga kichwa hatari. Golikipa kwako, shika vizuri golikipa. Naanza tena huko namna gani? Tuliza vizuri nambari 16 bado anao. Anaanza nyuma tena huko. Kwake Everest. Everest pembeni bado ana mali. Gongo na babatiza mtu kwenye kichwa bado. Anaanza tena nyuma huko. Naurudisha tena Everest. Anauinua mpira ule pale unagongwa kichwa kizuri unakolewa. Katikati. Na amerudisha kile kile kikoi. Hatari. Teo! Ah! Mekataa mpira. Hey, hey. Da. Ingekuwa la 8 lile. Half time kipindi cha kwanza kimekamilika dakika 45. Huku timu ya R1 wakitoka kifua mbele kwa mabao 7-0 dhidi ya timu ya Onze Rapide. Mimi ni Charles na hii ni Kasako. Sipo mwenyewe, nipo na Omari kwenye nyuma ya kamera. Tukutane kipindi cha pili.
Kasako TV, we make it happen.
Kipindi cha pili sasa tunakwenda kushuhudia dakika 45 za lala salama. Mimi ni Charles Msambi Lengelela nikiwa na director Omi anatengeneza mambo kwa mazuri sana. Kasako TV, Kasako Cup. Timu ya R1 tayari wana mabao 7 mgongoni ambao tayari wamekwisha vishana hapa, na timu hii ya Onze Rapide wana 0. Moja kwa moja kandanda limeanzishwa. Tushuhudie dakika hizi za lala salama vipi? Ngapi zitaongezwa au ngapi zitakazopunguzwa? Haya. Nimwita Mwarabu yule.
Mwarabu.
Akiwa mwanamke wanamuhitaji. Haya bwana. 16 sasa anashika mpira ule pale. Namna gani amepoteza kasi. Bado. Anza tena hapa pembeni. Inoke. Inonga anatuliza tena kwake kasi. Katikati uwanja amepoteza namba 8 sasa. Sogeza huko lakini hakuna mtu. Haya wanakwenda Teo. Teo anashusha kidogo huku. Anania bado anao namba 6 mgongoni. Anania bado anajaribu kupita kwenye msitu hule ambao una nyama wakali lakini amepoteza. Namba 7 sasa anakwenda.
Timu ya Onze Rapide kama vile wamesikiliza ushauri wa kocha, lakini hakuna kitu. Wameanza tena vizuri. Haza pembeni huku kwa Kilwama
Namba 10.
katikati uwanja.
Kwa wapi? Tokyo namba
Anza tena huko lakini wametuliza.
Ale Togo.
Jackson pembeni huko lakini haya anakwenda nao vizuri kabisa Bigirimana. Ni foul.
Bigirimana. Ngo moment. Bigirimana ataba nafunga no match. Bigirimana. Vikogo. Vikogo.
Haya wanaanza tena huku. Tuliza vizuri kabisa hapa nambari 22 wa timu ya Africa Sport Arohan Aleka. Ulikuwa tayari umekwisha kuwa mje na kurushwa. Faida kwa timu ya Onze Rapide. Refa anasema ni fair challenge. Simameni bwana, hakuna aliyeumia hapo. Shusha mkwaju ule pale unagongwa kwa kichwa. Aleka anatuliza pale, bado wanakwenda kuwekwa chini. Anania alikuwa ni Kayonzi. Majina ya baraka haya, sio?
Kayonzi.
Wanauliza wapi Abecha Mahenga? Timu yako inaishia wapi? Zio propaganda. Anazipigia debe timu. Aleka anza nyuma tena huko. Luam pembeni. Namna gani Teo? Unakuwa mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Africa Sport.
Kama mvuli. Safisha na kwaje?
Haya, tazama free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Africa Sport R1.
Ulikuwa choka sababu ya mvua?
Unajaribu kuangalia, amesimama pale Ndayeza anagonga kule namna gani? Ndani ya bao! Ah! Evariste Sambimana ilikuwa piga ni kupiga, kagonga kwa juu mpaka vibao hujatua chini. Na timu hii inataka kufanya mabadiliko.
Amepewa ni msaidizi tu.
Mugisha Isaac anataka kutambulishwa kwenye mchezo. Mugisha ukimwangalia bado ni kinda kabisa. Referee committee na anakwenda bench. Anakwenda bench Evariste. Anaingia Isaac Mugisha. Akwenda kuongeza mashambulizi. Haya, wanaanza haraka haraka, amepoteza. Haya, wanakwenda sasa. Sevi Bikorimana amepoteza mpira ule pale Bikorimana. Na kuna kurusha kuelekezwa upande wa timu wa R1. Hey, haya majeno sio kwa kama una meno mazuri da. Toa shughuli. Meno yale ya kuachana achana, hayana ushikamano. Tasikia. Mtu anasema utasikia, unasikia anasema utasikia. Mapengo. Anabadili hadi na lafuzi. Haya bwana, wanaanza tena vizuri namna gani William amepoteza. Tuliza kule. Haya, twende sasa. Bikori gonga nyuma tena huku kwa nambari 23 sasa. Nicolas anagonga kule, anashika vizuri goalkeeper amelala nao. Ndugu zake na J4G.
Wapo na saba mgongoni, mzigo mzito sana huu. Haya, Anania anaufuata lakini umekwenda nje, anauinua mpira ule pale, bado anaanza tena nyuma huku, bado anajaribu kulisakama lango lile, bado haho Kaskile sasa anaushika wa R1 Isenda Method pembeni huku, Aaron gonga pembeni pale, namna gani amepoteza na mpira umekwisha. Ushindi kwa timu ya R1 mabao 7-0 dhidi ya timu ya Onze Rapide. R1 10, hey. Au nimenogesha R1 7 Onze Rapide 0. Mimi ni Charles Msambia, sikuwa mwenyewe, nilikuwa na director Omari. Bye bye, tukutane siku kama ya leo. Alamsiki.
Kasaco TV.